We are going to learn about beyond the limit. What is the limit? Mpaka ni nini? Unaposema limit unamaanisha kikomo, mwisho wa, si zaidi ya hapo, isiyowezekana kuvuka, ndiyo limit. Na unaposema beyond, ina maana ni zaidi ya kile kikomo, zaidi ya vile unavyoweza kufikiri, zaidi ya vile ambavyo wanasema, zaidi ya vile ambavyo ni mazoea, ni kuzidi kile kikomo ambacho kipo. Ukisema beyond the limit ni kuvuka mpaka, ni kuvuka matarajio, ni kuvuka kikomo, ni kuvuka uwezo ulionao au uliopo, ni viwango vingine, ni next level, ni zaidi ya mafikirio, ni ile hali ya kuvuka ukawaida. Kwa nini tunajifunza somo hili? Kwa sababu tunaishi kwenye dunia yenye mipaka, mataifa yenye mipaka, wilaya, kata, hata vijiji vyenye mipaka, katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Hiyo ukubali au usikubali, lakini tunaishi kwenye dunia ambayo ina mipaka kwa mambo mbalimbali. Ukisoma Waefeso 6 kuanzia mstari wa 11 pale inazungumzia kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Kushindana kwetu si juu ya vitu vionekanavyo kwa macho, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Unaposema juu ya falme, hizi falme zinatawala wapi? Hizi mamlaka zinafanya kazi wapi? Haya majeshi yanafanya kazi wapi? Na ndio maana nataka uelewe ya kwamba kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ulivyo na mipaka, vile vile ulimwengu wa roho una mipaka, na kuna tawala ambazo zinatawala kwa wale ambao wanaufahamu juu ya Mungu wao. Amesema ya kwamba mbingu ni za Bwana, bali nchi amewapatia wanadamu. Katika jina la Yesu, wewe ni mtawala. Na Biblia inaposema katika Wakolosai 1:13 ya kwamba alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, haimaanishi tumetoka katika ulimwengu. Tupo katika ulimwengu bado, lakini katika ulimwengu wa roho tumehamishwa. Inamgharimu mtu ufahamu juu ya hilo jambo ili aweze kuwa mtawala, aweze kuwa mshindi katika jina la Yesu aliye hai. Hizi falme zina mahali ambapo zinatawala, na zinapotawala huwa zina masharti yake, zina mipaka yake. Ndio maana tunajifunza beyond the limit, kuzidi mipaka, kwa sababu tunatambua yupo Yesu ambaye ni mfalme, anamwezesha mtu kuzidi mipaka ambayo imewekwa na falme za giza, imewekwa na ukoo, imewekwa na namna mbalimbali. Zipo falme ambazo zinaweka mipaka watu wasipate kazi nzuri. Wanaweza wakawa ni wasomi katika ukoo fulani, lakini kazi zao ukiangalia ni za ajabu. Inaweza ikaweka mipaka watu wasiolewe. Unakuta kuna baadhi ya familia kuanzia dada mdogo hadi dada mkubwa hamna aliyeolewa, na kuna wengine unakuta wanazaa nje ya ndoa tu, na kuna wengine wao ni kuolewa na kuachika. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho kuna falme ambazo zinatawala na zimekwisha kuweka mipaka katika familia hizo, katika koo hizo. Kuna falme nyingine zinazuia watu wasivuke mipaka ya nchi yao, wasiende nje ya nchi. Hawawezi kwenda Ulaya, hawawezi kwenda nchi nyingine za Afrika. Wao ni katika kijiji chao tu, wao ni katika nchi yao tu. Hiyo yote ni mipaka. Kuna falme nyingine ambazo zinazuia watu wasifanikiwe katika biashara. Wanaweza kufanya biashara, lakini siku zote wao ni kuanguka, ni kushuka kibiashara. Atakwenda kwa bidii, atafika mahali fulani, ataporomoka tena. Kwa nini? Huo ni mpaka umewekwa kwamba huyu hawezi akavuka mahali hapa. Kuna wengine wamewekewa mpaka ya kwamba hawawezi kuwa na watoto. Anaweza kuoa mke mzuri sana sana sana, lakini hawezi kuwa na mtoto hata afanyeje. Na kuna wengine yule mke wa ndoa hawawezi kuwa naye mtoto, unakuta wanapata watoto. Hiyo ni mipaka ambayo imewekwa na hizo falme na mamlaka ambayo inasimamiwa na majeshi ya pepo wabaya. Usipokuwa na ufahamu, huwezi kujinasua katika eneo hilo. Katika jina la Yesu ninamwona mtu mmoja akitoka katika eneo hilo. Kuna falme Nyingine ambazo zimeweka kwamba ndoa haziwezi kuwa na amani, hata wafanyeje, wao ni migongano, ni kutokuelewana, ndio maisha ambayo wataishi siku zote. Unaweza kukuta dawa ya mswaki tu inasababisha ugomvi katika familia, inasababisha mke na mume wasielewane, inasababisha kutokuwa na amani. Jiulize tu, dawa ya mswaki inasababisha ugomvi. Kwa nini falme zimeweka kwamba watu hawa hawatakuwa na amani? Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yupo Bwana wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye amedhihirishwa kwa ajili ya kuzivunja kazi za Ibilisi. Katika jina la Yesu utakuwa huru. Kuna falme nyingine ambazo zimeweka mipaka kwamba watu hawawezi kuishi miaka mingi. Kuna familia ambazo zinaishiaga miaka 50 tu, kuna koo nyingine zinaishiaga miaka 60 tu. Kuna wengine wakifika miaka 40 utakuta ni wagonjwa, wakifika miaka 35 wagonjwa. Kuna ugonjwa ambao wao wanasema huu ugonjwa ni wa ukoo. Wengine unakuta mtoto mdogo ana kisukari. Hiyo yote ni mipaka ambayo imewekwa, inamgharimu mtu ufahamu kuelewa ili aweze kunasuka hapo alipo. Katika jina la Yesu, Bwana na akupe ufahamu. Kuna wengine wana hali tu ya mpaka wa utasa. Sizungumzii utasa wa kukosa watoto tu, bali utasa wa baraka. Kila anachofanya hakiendi, hela yake haikai. Na nyingine unaweza kusema ya kwamba ni chuma ulete, lakini ule ni mpaka, ni zaidi ya chuma ulete. Inamgharimu mtu kufahamu ili aweze kutoka hapo. Mungu na akupe neema ya kutoka katika jina la Yesu aliye hai. Watu wanaweza kujiuliza ya kwamba kwa nini inakuwa hivi? Simuelewi mke wangu, simuelewi mume wangu, haeleweki, watoto hawaeleweki, hawanisikilizi. Utalaumu bure, lakini hicho ni kifungo, ni mpaka ambao umewekwa. Lakini katika jina la Yesu unaweza kutoka hapo ulipo. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, Biblia inasema kwamba mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hii haimaanishi ya kwamba kudhihirisha kwake na kuzivunja kazi za Ibilisi usiombe. No, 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 no. Haimaanishi usikemee. Kama ingekuwa hivyo asingesema kushindana kwetu. Kuna mahali lazima ikugharimu wewe kufanya jambo ili uibuke mshindi. Ndio maana anasema ya kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna mahali usipoomba huwezi kuvuka. Kuna jambo usiposhindana huwezi kuvuka. Unahitaji neema ya Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba yeye Mungu uliachilia neno lake liweze kuponya. Neno la uponyaji lipo wazi, neno la ushindi lipo wazi, kwamba mtashinda na zaidi ya kushinda. Neno la amani lipo wazi, neno la wokovu lipo wazi, neno la mabadiliko lipo wazi, na tayari mfalme wa utukufu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Lakini ule mpaka uliopo katika familia yako, ulio katika ukoo wako, ulio katika nyumba yako, ulio katika tumbo lako kwamba huwezi kuzaa, ulio katika familia yako kwamba huwezi kuwa na amani, ulio katika maisha yako kwamba huwezi kupata kazi yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, leo unakuachia kwa sababu umekwisha kupata ufahamu kwamba yupo adui ameweka mpaka kwamba huwezi kuvuka hapa. Saa hii utavuka katika jina la Yesu aliye hai. Utakuwa na elimu bora katika jina la Yesu aliye hai. Utakuwa na amani katika jina la Yesu aliye hai. Utakuwa katika kundi la washindi kwa jina la Yesu aliye hai. Hautasongwa tongwa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Utaipata amani timilifu kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Vile vifungo vinakuachia, unapata nguvu tena, unapata nguvu za kuomba. Kuna wengine unajiuliza kwamba mbona nikijaribu kuomba na kuhamia njiani, naweza kuomba siku ya kwanza nashindwa siku ya pili. Huo mpaka leo unavunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana na anakuvuvia roho ya kuomba, ile hali yako ya maombi inahuishwa ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana na akutokee kwa namna tofauti. Bwana na kuangazie nuru ya uso wake na akupe amani timilifu kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom.